Kwa hali uliyokuwa nayo. Unaweza kuja kwangu ukaomba labda shilingi 10,000, tukapokea chakula. Huyu yeyote ungemwomba Mungu, Mungu angemruhusu kupokea kile chakula. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu tumekuja kwako unaomba shilingi 1000, utapewa kama 1000. Ungeliomba Mungu angekupa mtu, angeliinua mtu akamwalika kama hivi. Madhara ya kurudi nyuma. Hatuwezi kwa jinsi ya binadamu, lakini pamoja na Bwana tutafanikiwa. Pamoja na Bwana tutafika mwisho wa safari. Mungu anaweza sana kuangamiza watu wasiotii. Katika maelfu ya watu, watu wawili walionyenyekea katika kiti cha Mungu, wote waliokuwa mbele za Mungu. Sodoma na Gomora walipokosa mbele za Mungu, ni watu wanne tu waliookoka, watu wengine wote walifia njiani, wakafa wachafu. Nazo heshima zangu pamoja na maskini.
Amekuwa kama leo sikuona gari imepaki hapa.
Sina nyumba ya kupanga, ni kweli, lakini bado nahitaji kuheshimiwa. Sina fedha, ni kweli, lakini bado nahitaji kuheshimiwa. Kama mwanadamu tu anapenda kuheshimiwa. Kwa nini kujenga watoto wako?
Tumekingwa kwa damu ya Yesu.
Tii
Nikuwekee pale unakaa. Ni hapa huku unakaa kule maana unapata
shika kuheshimiwa. Fuata maagizo ya madhabahu. Fuata kile ulichofundishwa. Umefundishwa jinsi ya kuongea, watakatifu wanaongea kwa namna gani. Umefundishwa namna ya kuvaa, watakatifu wanavaeje. Umefundishwa namna ya vyakula vya kula, watakatifu wanaamka. Mimi narudia hili kwa sababu kila nani anaona hapa, kila nani anaona hapa. Naomba tusimame.
Yameisha. Chukua ndoo nyingine basi yaongezee.
Wiki inakuja tutaendelea tena kujifunza na tutaangalia mistari miwili tu inayozungumzia madhara ya kurudi nyuma. Ni watu gani wamerudi nyuma? Ni watu gani wanaotii Mungu wataona Mungu? Piga sadaka. Shemasi, naomba ifuatayo, wacheza wimbo kama uko tayari. Tuna wimbo namba 8 huku tukimtolea Mungu sadaka.
Mbona Joshua amenuna jamani?
Neema Yesu, neema kwetu, je, anaponya tuinue chuoni
Mchungaji, bwana nendeni vizuri.